Na mtazamaji, hatimaye Rais William Ruto ameweza kumteua Renson Mulele Ingonga kuwa mkuu wa mashtaka ya umma hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 jioni ya leo ni kwamba Rais William Ruto ameweza kumteua Renson Mulele Ingonga kuwa mkuu wa mashtaka ya umma, ukipenda DPP, ambapo ameweza kuteuliwa kuweza kuchukua nafasi ambayo iliwachwa wazi na yule ambaye ni Noordin Haji. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa Renson Mulele atakuwa anahudumu kama mkuu wa mashtaka ya umma hapa nchini Kenya. Hii ni baada ya Noordin Haji kuweza kuteuliwa kwenye nyadhifa nyingine, na ambapo sasa Renson Mulele atakuwa anachukua hatamu hiyo ya kuweza kuongoza kama mkuu wa mashtaka ya umma hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na uteuzi huo ambapo Rais William Ruto ameweza kufanya uteuzi huo, ambapo tuliweza kuona walikuwepo tu wengi ambao walikuwa wanataka kupewa nafasi hiyo, akiwemo yule ambaye ni wakili Omari ambaye pia ameweza kutupwa nje baada ya Rais William Ruto kuweza kumteua rasmi Renson Mulele kuweza kuchukua wadhifa huo. Je, kwa maoni yako nafikiria kwamba Renson Mulele alifaa nafasi hiyo ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?